Sababu kuna watu wanasema oh, Tanzania inatumia mbolea tani 600,000 700,000. Haitumii, ila ni makisio kila mwaka ambayo tunapewa na mikoa. Lakini tukipeleka mbolea kule, mbolea inayonunuliwa haizidi 400,000. Ikizidi sana 450,000, wakati mwingine 350,000. Mbolea ambayo imeshaingia hapa nchini ni almost 400,000, tani 400,000. Kwa hamna uhaba wa mbolea pase. Hamna. Sasa maana yake nini? Maana yake hata tungekuwa ni tani 700,000 bado tungekuwa chini ya wastani ule ambao tunatakiwa tutumie. Sawa jamani? Sasa 400,000 ni chini zaidi ya wastani. Kwa hiyo kama mtu akisema, na wale soma uchumi wanajua demand. Demand is dictated by the power to buy. Power and willingness, yani uwezo na kutaka kununua. Sio kusema tu kwamba mimi ningetaka niwe na ndege afu ikawa demand. Hiyo sio demand. Demand uwe na uwezo na utaki. Ndio demand. Kwa hiyo demand ya mbolea nchini kwetu kwa sasa hivi kwa bei zilizopo haizidi, inazidi kidogo sana tani 400,000. Na tuna mbolea ambayo imeingia nchini ambayo ina hover around tani 400,000. Changamoto iliyopo sasa hivi ambayo ni ya muda mfupi ni bei ya mbolea. Hizo hizo 400,000. Sio kwamba uhaba, ni bei. Mbolea zinazoingia bei ni kubwa. Bei imeongezeka sana zaidi ya 50% kwenda juu. Tulikuwa tukileta tani moja ya mbolea kwa mfano ya urea pale Dar es Salaam ilikuwa shilingi mfuko wa kilo 50 ulikuwa ni shilingi 46,000 Dar es Salaam. Sasa huku mkoani unapanda kulingana na gharama ya usafiri. Sasa hivi inaenda mpaka shilingi 70,000 pale Dar es Salaam kwenda juu. Kwa hiyo ina maana ukitoa pale ukipeleka Rukwa inafika laki na zaidi. Kwa bei ndio changamoto kwa sasa hivi. Kuna changamoto za aina mbili, nirudie. Hatutumii mbolea ya kutosha. Hiyo ipo tu mwaka jana, mwaka juzi, hivyo hivyo hatutumii mbolea ya kutosha.